Yaani mlinitupa tu kabisa. Kwa nini mlinitupa hivyo watu wangu? Kwa nini hamnipendi? Wow, thank nimekuona ulirudi. Mimi niko huku, nilikuwa naosha. Nilikuwa naosha lakini siwezi oshea hapa. Siwezi kaa huku, kuna joto sana hiyo kitchen. Wacha bangi wewe kunywa hapa. Sasa na kunywa hapa ni gani? Ah, wow, our room is very cool. Our room is very cool down. Guys, watu wangu, imagine sikununua maji. Si hiyo ni ukua mtu ambaye hana kichwa mzuri. Fungua curtain ya kitanda wewe. Oh God. Najua mna miss kuona kichwa. Hapa kachai nilikuwa nakunywa jana, sijui kama kameharibika. Ako kachai nilikuwa nakunywa jana tu. Atenda igango nyua, nyotoke ngude ngurume ndorekana. Kinywa. Hamuniambii kuna mtu amelala nyinyi. Na niko live Facebook. Wa. Hata hiyo story nilikuwa nataka kuwapatia, sitawapatia saa hii kwanza. Na venye nilikuwa na good news. Na siwezi amsha mtu. Wa aki you not buy moya why? I have small money last drop. I have last drop here. Finish. Now me waterless. Mimi kuna kitu nashindaga nikiwaambia. Ukiona mtu usiwahi ambia mtu apunguze mwili. Hujui alikuwa anatoshana aje hii mwili ikikuja. Tena ukiwa na mwili kama hiyo unajua kuimaintain. Kuna kitu poa kama hiyo. We shukuru tu Mungu. Ni watu wengi wanataka mwili kama hii yangu na hawawezi ipata. Unajua mimi natakaga kuanza mtu politely. Sipendi kujibu mtu aseme wewe hujaoki kinaongeaga vibaya, lakini si ni kweli. Yaani hakuna kitu inakuwaga na stress kama ukonde na ulikuwa umenona. Pana. Na wacha niwaambie, ukiwaga na mwili kama hii yangu uende vacation, ukuje ukiwa umekonda, ujue wewe unataka Mungu na maombi. Unafaa kukuja ukiwa na mwili mzuri hata kuliko yenye ulikuwa nayo ukienda. Sababu huko unakula vizuri, hauna stress. Lakini ukienda Kenya ukonde unakujaga kutuaibisha huko. Kwani Kenya hamkulagi? Na leo niko disorganized, too much disorganized. But this was not my plan. Kukuja Facebook. Dear customer, you have received 50,000. Hawa watu wananitumia pesa ya nini? Niliwaambia muache, msikuwe mkituma pesa. Sasa hiyo itarudi, itabidi nikurudishie tu. Wewe Gabriel, mbona unatuma pesa hapa? Mimi sina, niliwaambia msio mkinitumia pesa. Ama mnaonaga kama ni ujinga? Si ndizo hizi, si ndio hizi. Nani atawasomea? Inbox. Message. Si ndio hii? Na nilimwambia asitume. Kuna mtu anataka namba yangu. Sema kenye unataka hawa watu wote wasikie saa hii. Tukutabue. Kama unataka kitu genuine. Namba yangu nani hana, na inakuaga Facebook, YouTube, kila mahali. My number is everywhere. Hata huaga ina trend. Hata hakuna mtu anajulikana Facebook anapeanaga namba yake kama mimi. Namba yangu mpaka ya kiatu. Sijawahi mtu wa kuninunulia kiatu. Wow, ati 50K. Si ujinga, ni mtu ametuma. Wacha kwanza ni reply saa hii. Ni kuna itago ku forward back. Acha ni forward back. Kama amefuliza ni shida yake juu nilimwambia. Forward ni 354 option. Forward this money to ni 3 ni 3K.
Oh. Kalas. Gabriel, chukua pesa yako. Najua utanipigia simu. Mimi nataka job huko nje nikimaliza hauku reply YouTube. Wacha niwaambie story moja. Wacha nichukue hii simu nikuje hapa niwaambie. Watu wangu, wacha niwaambie. Watu wengi wanataka kukuja Qatar. Sasa hii ni watu tabu, unajua ni watu wangapi wako na visa saa hii, wako nayo saa hii? Wamekaa mpaka zingine zina expire. Saa hii ni kubaya. Msidhani ati ni job hakuna, ni job tunakataa nazo. Ni venye kwanza saa hii process ya Qatar iko na shida si nyingi sana kupata kazi. Msidhani ati ni kazi tunakataa kuwapatia. Tabu uliza wale security wangu wenye nilichukuaga kitambo. Saa hii ndio visa zao ziko nini, zimeprocessiwa, hata wanaziona. Mimi napelekanaga na wao, wanaziona saa hii ziko on process. Msidhani ati ni job ati tunakataa nazo. Saa hii kupata job Qatar ni hot cake, mtu wangu. Na ndio maana mimi naona watu wengi huku wakidanganywa Facebook. Na hata kwa group zangu niliwaambia you take care, kwa sababu mimi najua kenye kunaendelea. Saa hii kupata job shida kwanza, kama Kenya saa hii nasikia hakuna dawa imeisha. Kama hujadungwa vaccine kupata quarantine ndio shida. Watu wangapi wako na visa na hawana nini ya quarantine? Kwa sababu quarantine zimejaa huku. Alafu huku Qatar kwa sababu kila mtu anadungwa sindano, hawataki mambo na quarantine tena. Sasa hii sisi wote lazima sisi tunabembelezwa kudungwa sindano. Unabembelezwa kijana kuja udungwe sindano. Vaccine lazima kila mtu adungwe sindano mbili. Sasa hii hata huwezi enda Kenya bila kudungwa hizo sindano mbili. Saa hii kukuja huku ni tricky sana. Hizo job kupatikana ni tricky sana huku Qatar. Lakini tafadhali muende Saudi Arabia. Saudi Arabia ni at least na pia wao wali introduce quarantine. Kwa hivyo msidhani ati sisi ndio tuko na shida. Ni dunia venye iko, watu wangu. Job kupata hizo opportunity. Alafu saa hii kwanza wasichana kupata job huku Qatar ni shida mingi sana, kwanza kubwa. Hiyo nashidaga nikiwaambia mimi sitaki kukuficha ati nikupee hope. Visa ya wasichana kupatikana. Sasa hii kuna msichana mwingine nilikuwa natafutia kazi. Nilikuwa namtafutia kazi. Kwanza ni mtu ex, ana mtu ako na alikuwa ametoka Saudi Arabia. Mrusi mwingine akaniambia nataka msichana. Nikamuuliza kama anataka kazi. Wakaenda, akaenda akajaribu document zote. Akanipigia simu akaniambia Kadama visa problem. Sasa mimi nitafanya aje? Yeye kama yeye ni mwenye huku na anaenda kutafuta visa ya msichana inakosa. Msidhani ati sisi tuko na shida. Ni venye kuko kupata visa sahi mpaka ya wanaume at least haiwasumbui sana, lakini kupata visa hata yeye ukipata visa bado unakaa nayo kwa sababu quarantine inakosa. Nyinyi kukuja hamuna vaccine. Sisi kuenda tunaenda rahisi kwa sababu lazima udungwe vaccine mbili ili Qatar Airways ili uende ukiwa kwa vaccine. Kwa sababu wacha niwaambie, hata kwa ndege ikiwa na social distance bado wanaenda rosh, kwa sababu unajua wanaenda social distance, kiti hii haina mtu, hii ingine iko na mtu. Lakini saa hii kila mtu akidungwa vaccine, unaona hakuna rosh wataenda, na bado flight itakuja chini, kwa sababu sasa kila msee hiyo ndege itabeba kila mtu kwa sababu we are fully vaccinated. Kwa hivyo msidhani ati ni job tunakataa nazo. Buda, ni venye kuko dunia ina mambo bwana wa bwana. Kuna mambo. Lakini advantage, ile advantage kubwa sana, afadhali udungwe sindano ikae kwa mwili. Achana kushinda unajua, acha niwaambie, kuna watu wengine hawatakagi mkisaidika. Atakuja kuambia story mingi, akuokopesha, akwambie oh, hii sindano ukidungwa hutazaa watoto. Kwani yeye ndiye Mungu? Mungu ndiye hupeana watoto. Hata mnaweza shida usiku mzima mkitafuta mtoto, na kama Mungu hajasema hamtapata. Usiku mzima mpaka mnaita neighbor msaidiane na hamwezi pata kwa sababu watoto wanakujaga juu ya Mungu. Kwa hivyo usiogope kudunga vaccine. Mimi siko hapa kufanya kampeni ya vaccine. Hapana, lakini it is better to be do good ikae kwa mwili. Kwa sababu unajua ukiwa umedungwa sindano wewe hakuna mahali. Unajua ukituma nini document zako za huku useme fully vaccinated. Fully vaccinated. Wewe hata hakuna mahali unaenda quarantine, unakuja direct na unaenda direct unaanza kazi. Kwa hivyo msidhani ni kukataa job, si kukataa, si kukataa watu wangu. Visa ndio iko na shida saa hii kwa sababu ya hii ugonjwa. Mnasikia watu wangu?
Kubali kudungwa vaccine. Kwa sababu wacha niwaambie, hata hiyo pesa ya quarantine, unajua huku kunaendagwa quarantine hoteli, wacha niwapee pesa, unajua wacha niwafanyie hesabu wenye mko Kenya, hii hesabu ni yenu. Kama unakuja quarantine, hakuna kampuni inakulipia, wewe ndio utakuja kujilipia na utakuja kukatwa mshahara huku. Haya, ukilipiwa hoteli, tuseme hoteli itapatikana, hoteli sijakutajia Mekanis ama Muhammad, Salal Ali Muhammad na kufanyia hesabu ya hoteli. Hoteli utalipiwa 3000 to 3500. Hiyo ni pesa ya huku. Umultiply by 29 is equal. Kwa hivyo ukikuja huku uwe uko ready kudeductiwa 101,500. Hiyo ni pesa yenye utakuwa ukifanya kazi unakatwa, ukifanya kazi unakatwa, unakatwa kwa sababu umelipiwa hoteli ya quarantine. Nobody will pay for you quarantine for free. Hiyo hata hakuna mtu anaweza kulipia. Wewe ndio utakuja kukatwa hiyo pesa. Lakini ukienda pale Mechanis inakuja ikienda sana hata haifiki 2,000. Na hiyo 2,000 mnakuja mnagawana na kampuni 50-50. Unaona unakatwa 1,000. 1,000 hata ukisema nikate mshahara ya kwanza yote. Si ni hivyo? Hivyo tu. Lakini msidhani, unajua watu wengi wako Kenya wanakaa hivyo wanadhanigi ati unajua hawajui process ya kukuja kwa ndege. Kama hujaibebwa na ndege hujui process. Inakuwa ni process mzito mtu wangu. Sasa hivi venye kuko na corona bado kila kitu imekuwa juu. Ndio maana unaona security walikuwa wanalipa 120, sasa hivi wanalipa 150. Sasa hii kukuja Qatar kitabu hapa hakukuwa na mambo ya stamp ati uende upigiwe stamp huko embassy. Hakukuwa na mambo ya stamp ya Minister of Labor. Hakukuwa na hizo vitu. Sasa hii kuna hiyo process yote. Hakukuwa mambo na good conduct, ungekuja tu bila good conduct. Lakini sasa hii lazima uchukue good conduct, ipigwe stamp. Unataka stamp tatu ili ukuje huku. Hiyo kazi ni mingi sana na yote inahitaji pesa. Kwa hivyo msidhani ati ni venye maisha imechange. The reason why wasichana wengi ndio walifanya kuharibike kwa sababu mtu anatoka Kenya akiwa msichana criminal, kwa sababu wao ndio wamefanya kesi mingi sana huku. Hata tuseme hata Saudi. Wao ndio wanafanyaga vitu, sijui kichwa ya wasichana sometimes ndio kuaga inafanya aje. Hao ndio wamefanya kazi kwa sababu hata ndio maana unaona visa zao hakuna. Hao ndio wamefanya nini? Mambo makesi mingi ambayo hazieleweki. Hao ndio wanaharibu kazi, lakini sitaki kusema ni wote. Wenye wanakuja wanaharibu kazi, wenye kuna wengi sana wamedipotiwa mpaka wengine najua mtu anadipotiwa kwa sababu ya tabia mbaya. Sasa sasa hii kupata visa, msidhani ati mimi ndiye napeanaga visa. Serikali ndio inapeanaga visa, hata kampuni sio yeye inapeanaga visa, ni serikali ya huku inapeana visa. Lakini ikiangalia kwa database iona wasichana wengi wanadipotiwa, hiyo cases mingi mingi. Ukienda pale kwa Kenya Embassy yenye iko huku, kuna kumejaa makesi mingi za wasichana, hizo tabia wenye wanafanya. Unadhani watakubali kupewa visa? Hawatakubali. Visa itakosa. Visa itakosa. Saa hii venye sheria imekuwa sawa huku Qatar, basic salary lazima ikuwe 1000. Unajua watu wengine bado hawajui mambo ya basic salary. Unaambia mtu basic salary ni 1000, anakuambia oh, nilikuwa nadhani basic salary ni 2000. Hujui kama hujui kitu, uliza swali ujibiwe. There is different salary and basic salary. Basic salary yako ikiwa 1000, you are very sasa sisi unajua tunafurahia aje. Basic salary yako ukimaliza contract, gratitude money yenye huaga unahesabiwa ukienda nyumbani, utahesabiwa na basic salary ya 1000. Yani nikiwafanyia hiyo hesabu unaona it is very big advantage. Kama mimi nimekaa huku almost 5 years, basic salary yangu ikiwa 600. Ukienda kuhesabiwa pesa na 600 ni shilingi 6. Sasa unahesabiwa na 10. Hiyo ndio maana ya basic salary kama hujui. Kwa hivyo ukiambiwa basic salary ni 1000 usidhani ni mshahara. Unaambiwa mshahara yako ni 1600 but your basic salary is 1000. Na hiyo ni serikali imesema. Basic salary ikuwe saa, yani saa yenye kunakuwa sawa, mshahara inaenda ikiongezwa, unapata kila mtu lazima akiwa akilipwa 2000, ndio saa hii kunaharibika kabisa. Hakuna visa zenu. Sasa mimi kama Njau wa Qatar nitafanya aje? Mimi furaha yangu ni kila mtu apate job. Furaha yangu ni kila mtu apate job, lakini although hatuwezi pata sisi wote sababu hii space si ya watu wote. Lakini ukiambiwa, unajua, acha nikwambie, ukitaka kusaidika usikuwe kichwa gumu, and if you don't know anything, ask. Don't pretend that you know anything that you even never come out of it. Hata huna clue ya venye kunaendaga. Mimi ndio nasemaga watu wangu, Kama saa hii hata wewe kama ni wewe ukiwa na kichwa mzuri, hizo message zote zimejaa WhatsApp na kila mtu anataka kazi na unajua hakuna. The best things ni kukuja Facebook uambie. Huna hiyo time yote ya kushinda ukijibu hizo message zote. Kumbuka mimi saa hii I am under contract. Hiyo masaa saa hii kwanza mimi ile hoteli nafanyanga, I'm very busy. Very busy person every day. Hata wacha venye nilikuwa nawaambiaga Friday. Every day I'm very busy. It is even more busy. Kwa sababu ujue saa hii hakuna dining. Sisi hatuna dining kwa sababu serikali imefunga dining huku. Watu wengi hawataki take away kwa sababu it is ni wakati wa summer, jua inawaka inakaa hivi. Jua inakuangalia hivi. So kila mtu anataka delivery. Unadhani nitakuwa nikikaa hapo ati chai nachanganyikiwa na delivery na message zako? Hata afadhali useme niko na marigo. Lakini wakati nimepata time ya kukuja Facebook, acha niambie kila mtu mwenye kona masikio asikie. Ukinipenda unipende, ukinichukia nichukie, mimi nitafanya nini? Kwa sababu nakwambia ukweli, mimi siwezi ati kuja hapo sasa nianze kukusweet talk eti ili usinichukie. Utanichukia naye Mungu aniletee marafiki wengine. Mimi sina otherwise, wewe huna otherwise. Ni ungojee kenye unaambiwa hapa Facebook tu. Si ndio ninasema watu wangu, tuko pamoja. Kwa hivyo mimi si marigo niko nayo ya kukataa kukujibu. Mimi ni kuangalia message, unaona tu watu wote wanakuuliza kazi. Sasa kazi huwezi kama saa hii najua niko karibu na 250 chats. Hawa watu wote ikiingia huaga naona wao wote ni kazi. Hiyo time yote ya kushinda, I need to shoot my videos ya comedy. Kwanza saa hii naona comedy yangu mnaipenda, ninafurahi ya kianoni. Kia asanteni sana kwa kucheka kwa jokes zangu. Alafu niliona mumesupport, mumeona mumesupport ni zawadi yangu, talent inaitagwa aje. Nimeona mumesupport zawadi yangu yenye nilipewa na Mungu ya kuimba. Nimeona mumependa hiyo ngoma yangu sana. Alafu wacha nikuje, kuna story nyingine nilikuwa nataka kuambia. Hii Saudi Arabia. Kuna hii kampuni inaitwa Mahara. Hii Mahara kama leo ni leo. Hapana, ni jana usiku kitu saa 9. Ni leo usiku kitu saa 9 sikuwa nimelala. Nimelala nikifikiria hiyo mambo ya Mahara. Nikaenda kwa WhatsApp yangu. Hata ukiniangalia kama kuna mtu alikuwa ananiona nilikuwa online saa 9 leo. Kwa sababu kuna video niliona pale Citizen. Nikaangalia niko na message karibu 20. Watu wanalalamika Mahara, walikuwa wananiambia Mahara, Mahara, Mahara. Kuanzia last year September. Hizo message zote niko nazo. Watu wote wanalalamika Mahara, Mahara, Mahara. Mimi nimejaribu kuongea mpaka na HR wa hiyo kampuni. Nimejaribu kuongea mpaka na madam mwingine sijui ni wa Egypt wa hiyo kampuni. Nimejaribu kuongea. Lakini story ukiambiwa na hii story, huyu anakuambia hii story, wao watu wa ofisi wanakuambia hii story, hii story. Wasichana wanakuambia hii story. Kuna wengine wanakuambia hapana, huku ni kuzuri. Sasa unashinda utaamini nani? I wonder who do you believe, kwa sababu huwezi taka kuona mtu wenu akiteseka. Na kuna watu wenu wanakuambia kuko sawa. HR mwenye ako pale ni Mkenya, anakuambia yeye, ananiambia yeye ndiye huaga na translate. Ana translate hawa watu kwa sababu yeye anajua Kiarabu. Sijui msichana wa Mombasani. Yeye alikuwa na, hata bado niko na namba yake huyo. Akaniambia kuna wasichana bado kichwa ngumu. Kuna msichana kwanza ako, I remember kuna, kama mnaweza kumbuka hiyo page nyingine, kuna video niliweka and immediately nikaitoa. Na hiyo video nilikuwa na hiyo video kwanza ige trend. Although kama hata si immediately, like even hata ikiwa imemaliza 30 minutes, ilikuwa karibu na 15,000 views. Watu walikuwa wameishare, lakini nikaidelete. Mwenye alikuwa amedownload labda ako nayo. Hao wasichana venye niliwaambia hiyo story ya huyo msichana mwenye alikuwa amerekodi hiyo video, akasema ati wameenda embassy wakafukuzwa nini. Nilikuja kugundua ni one of the biggest jangili, ni sugu. Huyo mpaka karibu ako na murder case. Kuenda investigation chini ya maji, akajaribu kunipigia message nini, kunitumia message. Nikamfanya investigation yangu kwa sababu mimi sitaki kupost kitu ambayo haina akili. Kama sasa kuna msichana anatafuta. Kwa msichana nimekuwa nikiongea na bosi wake akaniambia tugojee Ramadhan 3 days. Sasa hii simuoni, sioni hiyo msichana online na bosi wake sijui ni nini. Nimejaribu kupiga hiyo simu ya msichana kwa Saudi Arabia. Na huyo msichana kwanza ako na jina kama ya bibi yangu. The full names. Ni huyo msichana nimejaribu kumtafuta leo, nimemtumia message, nimepiga simu haziingii. Sasa nashida what might happen. Na and I'm praying God akuwe amerudishwa nyumbani kwa sababu mpaka kampuni yao kuna msichana huko Mfilipino kwa hiyo kampuni.
Nimejaribu kuongea na yeye bado hajanireply. Nimuulize msichana ako wapi. Mimi huaga ninafanya kazi mingi hapa, lakini si lazima saa hii ni post niseme. Eh? Si kwa sawa, wacha nisome comment. Mtu ananiuliza ati aliniomba nini link ya WhatsApp group. Group imejaa. Hasomi message, nimeanza kusoma. Florence Musagi. Hii story yote ni ya nini? Hiyo iko, hii story iko na wenye walikuwa wanaifuatilia. Ukitaka kuijua utaijua tu Facebook, WhatsApp, YouTube nitaiweka. Jau kuja na jai tupike. Mimi si yuko home, mimi niko Qatar. Wewe soma comment, nimeanza kusoma. Chao mambo, niko poa. Siko wapi comment? Simwanze sasa kutuma, sitasema kitu kingine, ni kucomment tu basi. Lakini hiyo story kama kuna mtu alikuwa anaifuata angejua kenye ninasema. Angejua kenye ninasema. Usi group imejaa aje? Oh, imejaa, hakuna space. Nikikwambia imejaa najua kenye nasema. Takupea link haitakusaidia. Mimi sisi nimewaambia. Si mimi group ni sini yangu. Si mimi ndiye admin. Nikikwambia group imejaa, imejaa. Lakini labda nitengeneze ingine juu yenu. Lakini by the way naweza kutumia. Ay, ay, ay. Kuna space, kuna mtu nilitoa hapo. Alikuwa ametuma picha mbaya. Nikamtoa vibaya sana. Kuna space nitakutumia, nitakutafutia link. Nitaiweka hapa tu, nitaipost tu, mwenye ataingia wa kwanza hadi atakuwa na bahati. Nimechelewa but niko hapa. Sasa niko poa. Kumbe wanawake wa Gulf ni majangili. Si wote. We, 99.9% ni wenye wako na akili, si majangili. Ni wenye wako na akili na wanafanya kazi mzuri sana. Hiyo 1% ndio inaharibu hiyo percent kubwa. Lakini wao wanaripotiwa kama majigu karanga. Tubembe kwa keria juu sisi wote ni wako. Tu, eh? Sijatengeneza ingine sasa. Na nitatengeneza, tumia link hiyo sawa. Sasa jau silent listen and review leo ako area. Mary Mwangi, asante sana. Jau nataka kubadilisha job akiwa huku hawezi pata ama. Wacha niwapatie history ya kubadilisha job. Kama uko na masikio sikiza. Kwa sababu nataka tuelewane. Sheria ilikuwa imetoka huku Qatar. Ikasemekana mtu akitaka kubadilisha hakuna kusumbuliwa na sponsor. Sasa watu walikuwa wanataka kubadilisha kazi sana. Sasa wakakuwa kichwa gumu. Ndio maana nataka niwaambie, na si wa Kenya, ni watu wote, nationality zote. Wenye huaga wanasema, wenye huaga wanalipwa mshahara dogo dogo. Sisi domestic workers. Unajua kuna Sri Lanka, kuna Bangladesh, kuna Uganda, kuna Nepal, kuna hao watu wote, name them kama mnawajua. Sasa wengi wakaanza kupotea, wakaanza kupotea mpaka wanaume wakaanza kupotea kwa sababu serikali imesema hivyo na imeweka sheria. Sasa nikuulize, kama wewe ni mdosi, unaweza kubali kuachiwa job yako hivyo bila notice? Ati kwa sababu serikali imesema, unaweza kubali kupeana watu wako wote, kampuni yako iachwe bila kitu? Haiwezi. Kukakuwa na malalamiko kwa sababu watu wanapotea. Kwa sababu ukipotea unaenda unapewa job mahali kwingine lakini huna papers. Ni kwa sababu serikali kwa imesema, the same government ikasema hiyo sheria kwanza imefungwa na haitakuwa approved kwa sababu ya venye watu walifanya. Na sisemi ni wa Kenya, nimesema all nationalities ndio walifanya hivyo. So, kwa hivyo ndio nawaambiaga at least jaribuni kuwa update, tukue tunajua mambo sisi wote, si mtu mmoja tu. Kwa hivyo hiyo kuchange saa hii sponsor kama hata kubali, you cannot force him or her. It his or her own choice. Akikubali ni sawa. Na tena niwaambie, ukiwa msichana wa nyumba, visa yako haikubali uende kwa kampuni, believe me or not. Pata kazi kwa kampuni huwaga inaletea sponsor shida ya kupewa kazi, kupewa msichana mwingine ama kupewa visa ingine ya nyumba, sababu visa yake si ya si wewe ni house help, lakini huwezi kufanya kazi ya waiter na ulikuwa na visa ya nini, labda uexit alafu kuja na visa mpya, alafu together.
Swali lingine tujibu. Huh? Na wababa wa Qatar je? Wababa wa Qatar wamefanya nini? Haya, hey bro, job please. Niko na bro anataka job Qatar, please nisaidie apate job. Kama ungekuwa hapa awali, ungesikia venye nimesema kuhusu job. Na kama unataka kusikia hiyo story, hii video nitaweka YouTube ili mjue venye kwa ground kuko. Mwenye ako Qatar amemaliza contract atapata job. Sasa hiyo ni ukubali, niongee na sponsor wako. I need to wash. Niongee na sponsor wako. Akikubali kukupatia NOC ama exit, akupatie makaratasi, it's okay. Utapata job. Na kama mtu anaendaga na offer letter, enda utafute kazi, uende na offer letter, patia mdosi wako, mwambia I don't want to exit, nimepata job, nipe makaratasi tu, simple. Kuna wengi wanakuitisha pesa, nakwambia you cannot go without give me like 5000 Qatar riyal. Kuna wengine wako na hivyo. Kwa hivyo kama unataka kuchange, mtu anataka na offer letter, unaenda kuchange na hauna kazi. Another question, nikimaliza contract je ya housemaid, I'm having qualification for hotel. Huh? Eti nikimaliza contract, si ndivyo nimesema yule yule tu, si nimesema saa hii visa yako ndio haikubali. Your visa is the problem. Your visa is the problem. The reason why kuna kitu inaitagwa baradia, kama mnajua. Baradia lazima akuje angalie your baradia huaga anakuja kwa hoteli anaangalia certificate zenu. Akipa, lazima kwa certificate kukue kumeandikwa job qualification yako. Sasa ikikuja ipatikane, sasa wewe ulikuwa kadama alafu umeenda kazi ya waiter, utaletea mpaka kampuni ya hiyo hotel shida. Eh? Haki nafurahi venye najuaga mambo mingi. Unajiita aje YouTube? Mimi naitwa Njau wa Qatar on YouTube. Naitwa Njau wa Qatar on YouTube. Another question. Mbona unacheka sasa? May Queen. Lazima ucheke kwa sababu mimi ni dawa ya micheko. Ah. Hi guys.
Yes. Yes. How are you, everyone? And how many now? 131.
Ah, money. I give this guy.
Something you'll take no.
Yes, no, he tell me maybe tomorrow. I only give money.
How much?
10. You said 10, sir? 10,000.
You will give 10 yeah?
I give already. Me, I have too much money to give them.
You will
Maybe tomorrow or which day?
After tomorrow.
After tomorrow, okay, no problem. Because he was still on work.
Give together something.
Okay. Na nikiwa house manager nitahitaji recommendation letter kutoka kwa boss nikimaliza contract ama? Yes. Hapana, wewe utaenda exit kwanza kwa sababu ya visa. Hamuelewi mambo na visa. Yes, no problem. Hamuelewi mambo na visa. Msaidia sana Njoro. Mi si Njoro, ni Jau. Jau, ungekuwa mwanamke msene ingekuwa top ya Qatar, me queen. Ah, mi nakuaga na msene mingi lakini ya maana, si msene ile ambayo ya kuharibu. Jau, kuna job ya wanaume? He. Wewe enda kwa YouTube utapata hii video. Utasikia hiyo story yote nimesema hapa. Jo, kwani unapika uji uko busy sana hapo chini? Hapana, nilikuwa naosha nguo, watu wangu poleni. Baradia ni nani tena?
You will out tomorrow.
Yes. Baradia ni, but maybe I will go there tomorrow. Ati Baradia ni nani tena? Baradia ni kama city council ya kwenu. Huku hakunaga shortcut. Lazima watu wa health wakuje kwa restaurant, kila mtu apatiane certificate yake inakaguliwa. Na kwa certificate, hata kwa ID yako ya mtu yote kwa Qatar, kuaga na job professional. Kama wewe ni kadama unafanya hoteli, how? Hiyo ndio shida. Lakini watu wengi hawaelewi, watakagi kusikiza. Kuna job Dubai, mambo ya Dubai sijui. Hey bro, which document do you require to get our side job? Kwanza ukuwe na passport, alafu kuwe na akili na kichwa mzuri, alafu kuwe na mwili ambayo si haijagojeka ukimwi, na usikuwe na kaswende, kuwe tu mwili yako iko sawa. Si mambo ya exit visa ilitolewa ama? Okay, ilitolewa. You need to do a lot of research. Things they changed. Kuna job ya wanaume.
Haki hii swali nimejibu mara 15. Nikasema job ya wanaume iko. Shida ni visa saa hii ina delay kwa sababu ya quarantine. Lazima you exit hata ukipewa NOC? Hapana, si lazima, si lazima u exit ukipewa NOC, lakini kunategemea uko kampuni kwa kampuni, lakini kama ni kadama kadama tu kampuni lazima u exit. Okay. Hebu tuma kakitu bro. Good boy Denu guy. Saa 5 na 45 unasema utibue kakitu. Wadhani. Saitani Magiwagezi guy. Sasa nani ameitwa Saitani? Very honest guy. God will reward you for that. Mwali wa Ndung'u. Asante sana. God bless you. Na kama ni kadama na nataka kuchange nyumba without exit naweza? Ai, hiyo hata ni dakika dururu tu. Hiyo ni one minute. From kadama to kadama ni one minute. Lakini usikuwe keboi. Unajua, acha niwaambie job za mademu. Unajua, acha niwaambie mambo ya keboi. Keboi huwaga analipwa pesa mingi sana, kama 2,000. Ikiwa analipwa 2,000, lakini anakuwaga na shida sana akienda nyumbani. Kwa hivyo think twice. Job za madem, job za madem Saudi Arabia pekee. Sahii Qatar kupata visa ni shida. Naweza pata part time ya job ya delivery? Martin Anaro. Ah, that is a very good question, Mr. Martin Anaro. Part time, wacha nikwambie, wewe bora tu kuwe na license. Ukikuwa na license, enda kwa tara, kuja hata nitakuconnect. Unapata kama utakuwa ukifanya 6 hours, it's okay, it's up to you. Hiyo 6 hours ukiwa umechapa hata delivery 10 na 10 tu, wewe uko na pesa hata kuliko hiyo ya security. Haya, kwa hivyo part time delivery kama uko na license ya Qatar it's okay, lakini kama hauna, sasa hii shule imefungwa. Kama nilikuwa direct na sina ofisi nitahitaji exit pia? Stella Mayele, a very good question. Exit bado exit lazima ukuwe nayo. Hiyo direct, unajua exit hupewi ati na agent. Sponsor wowote ndiye hupeana exit. Unasikia? Sponsor wako tu. Unajua your life is in here in Qatar is in your sponsor. Apart from God iko na sponsor wako. Huyo ndio kila kitu kwako. Akisema ni yes ni yes, akisema ni no ni no. Magiwaga si anasema ninamfurahisha. Na sijaanza bado leo, niko business na very busy kuongea vitu mzuri. Be blessed bro, Helen Ndung'u. Asante sana, be blessed bro. Kadama ni nini? Kadama kinyua wa iratũ, Kadama kinyua wa iratũ, reke ngwĩre, rĩu no ngũtarĩrie nginya na Gĩkũyũ. Nĩ rĩtwa rĩa Kĩarabu rĩtagwo mũirĩtu wa wĩra ama house girl. Na Kiarabu anaitagwa kadama ama shagara. Hiyo ni Kiarabu. Eh? Kadama ni house girl, lakini huku tunaitaga house manager juu ya respect. Wasichana huwaga wana manage hawa watu vibaya sana. Kwa hivyo kadama si jina baya na si jina ya matusi, ni jina ya msichana wa kazi in Arab. Kadama, house girl na shagara. Nimekujibu kinywa iratu na wenderia andũ mburoti. Sharks Magi, Njau niko na shida. Nilikuwa nataka unihelp, niko Saudi, nilikuwa WhatsApp but urespond. Shagi Magi, shida ni gani? I will check. Tabu nitumie, naona venye unajiita Facebook saa hii Sharks Magi. Enda tu kwa WhatsApp saa hii uandike tu Sharks Magi saa hii tu. Ukiandika Sharks Magi usitume kitu ingine. Nikiingia hapo nitaona jina Sharks Magi, sasa from there nitaongea na wewe. Pili tano ijao nauliza kama mtu renew contract kuna pesa napewa? Kama hurenew na umemaliza 2 years, yes. Benefit. You must be given your benefit money. Your benefit money. Hiyo lazima upewe na utahesabiwa na your basic salary. Unajua, unasikia? Na watu wengi wakienda vacation, kuna watu huwaga hawalipwi 20 days free. Lazima ukienda vacation unalipwa 20 days. That is a free money. Upewe, hiyo ni ya kupewa tu hivyo. 20 days unalipwa. Na hiyo bado unalipagwa na basic salary. Hiyo ni pesa inakuwaga mzuri sana ya kwenda kujivijali. Wangari wa Karubia na maid. Ah, sio jina maid si poa vile. Esther Waweru wa na si wanasema hakuna shida kuhome. Kadama ni kuhome kivipi? Sija kusikia. Kuhome hakuna shida.
Lakini the best thing according to me, mimi venye naweza kuadvise, kuwa tu na health card. Kuwa tu umefanya vaccination, kwa sababu huku ni free na ni available na ni very, yani haraka sana. Na huku mpaka mtu anabembelezwa. Enda tu udungwe vaccine mtu wangu, ukue tu unajua. Unajua ukiwa na vaccine you are free to stay without mask ama mask. House help kadama ni yake. Kinyowaira to house media here ni dongo. Nimeona umejibua sana. Naweza pata part time job ya deliver, nimekujibu. Mati Anaro nimekujibu. House help Njau, you are very helpful to us. Thank you so much, Faith. Mimi nasemaga it is not me, it is God. The chosen one. It is the God who choose me. Njau, kuna mtu anataka job ya stima, anahitaji pesa ngapi? Job ya stima hiyo ni kitu 100,000 ama kitu 100,000 ama 80,000, kunategemea. Send me your number. Martin Anaro 724 1955, na usipige saa hii. 724 1955, 724 1955, that is my number. Shule zinafunguliwa lini boyfriend? Watoto wananikula kichwa sana. Ana mara taban. Shule zinafunguliwa lini? Guy, ulikuja huku lini? Yule yule tu. Sahi tuko May, June, July, August, September. Labda wanafungua September. Kwani usomi text zangu inbox oye? Winjo Indonesia. Niko hivyo, kunategemea unauliza nini. Kama ni kazi, usiniulize swali saa hii. Mgoje mpaka nikuje mimi mwenyewe niwaambie kazi zimeanza kutoka na visa zimeanza kupatikana. Siwezi kuja nikuanza kuwa promise kitu hakuna. Akisema no, kunaendaje? Akisema no ni no. Acha niwaulize swali moja. Wewe ni foreigner. Foreigner inamaanisha wewe si mwenye huku. Na mwenye amekuandika ni mwenye huku, si ndio? Ukienda kustaki mwenye amekuandika na ni mwenye huku, serikali itasimama na wewe ama itasimama na mtu wao? Think twice, my friends. Ndio maana nawaambiaga muaga mkifikiria vitu kama hizo. They will always favor them. Wewe ndio utakuwa tu kwa shida. Kwa hivyo kuwa mvumilivu, ukule mbivu. Sawa? Ukuwe mvumilivu, ukule nini? Mbivu. Haya, nimemaliza contract Dubai na kafiri amekataa nitafute kafiri mwingine. Na already nimepata through connection. Unaweza nisaidiaje? My boss wants to me back to Kenya. Kama amekataa, you have no choice. Yeye ndiye kusema. Yeye ndiye kusema. Hakuna kitu naweza kusaidia kwa sababu siwezi mpigia simu na kumwambia we achilia huyu msichana aende. Hapana, si ni yeye ndiye sponsor. Yeye ni kama baba yako. Helen Idongo. Kunategemea ukiwa na bosi mzuri hata anaweza kupea more than benefit. Hata ukiwa kadama. Kunategemea. Send me your number, boss. Si nimekupea namba. Na usipopewa utafanya nini hiyo pesa ya home? Si lazima usipopewa kama hujui you are right. You have no choice. Na kama boss wako anataka kupea pesa ukimaliza contract, akikataa tumwachie tu Mungu. Lakini kwa kampuni hiyo ndio inakuwaga sana sana. Huwezi, lazima upewe. Haijao ndio kuingia karibu sana. Not free inakuwaga carry forward. Fahamu geto, sijajua venye umesema, but ID inaweza dugwa vaccine. Bila ID inaweza dugwa vaccine? Hapana, lazima kuwe na ID. Hiyo ndio kitu ya kwanza wanakuuliza. Your ID expired? No. You have health card, lazima kuwe na health card. Timina Wabisa, Njau, please help me with your number. 724 1955. Hata kuna mtu ameisema hapa Magiwagesi. Namba yangu inakuwaga na kila mtu. Boss, first doses ni corona wanakuduga ama dose ni corona. Boss, first dose ni corona, ni corona wanakuduga ama. Sasa mimi hii first dose ni kudugwa tu. Unajua, acha niwaambie, watu wengi hawajua. Mimi hata kama sikusoma najuaga hizi mambo. Ukiwa mtoto kuna sindano ulikuwa unadugwa. Sijui inaitwa jajo. Hiyo huwaga mtu anawekwa hiyo ugonjwa. Unasikia? Huwaga unawekwa hiyo, kama ni malaria unawekwa hiyo malaria, unawekwa hiyo ugonjwa. Ili hizo sasa ugonjwa yenyewe ikikuja itapata hiyo nini ya kufight those small animals. Kwa hivyo hata Hata corona unadugwa hiyo nini ya, unadugwa hiyo corona, corona yenyewe. Unaona? Sasa ukidugwa corona ikikuja uko sinaitagwa aje? Unajua sasa hii masomo sasa mnataka kunirudisha sasa shule. Na mimi venye nilimaliza shule kitambo. Una sasa hiyo ni ya kufight those sinaitwa aje? Ah, mwenye anajua aseme. Hiyo ni ya kufight white blood cell, red blood cell, plasma, this source. Hey, that one will help you. Ukidugwa hiyo kwa sababu ni umewekwa, it will help you to fight corona very easy. Kwa hivyo hata ukiwa mdogo hiyo si mdogo mtoto hiyo shindano huwaga unadegwa, huwaga unawekwa hiyo virus. Ah, sio, jina imekuja. Huwaga unawekwa virus ili ugonjwa ikikuja uko na virus ya kupigana na huo ugonjwa. Tuko pamoja. Kwa hivyo usiogope. Ukiweka hiyo virus inakusaidia kupigana na corona. Hiyo corona ikikuja already uko na hiyo virus ya kupigana. Hiyo ugonjwa ukiwa mtoto hiyo unawekagwa bado virus ni ya kukuja ili pneumonia ikikuja inajua kufight. Malaria ikikuja ina fight kwa sababu kuna hiyo virus already kwa mwili. Sasa nimemaliza kuwasomesha. Haki mimi ni mwalimu wa kila kitu. Kwa nini najuaga kila kitu? Kwa sababu nakulaga fish. Wow, I love you Jau. Hii ndio namba ya Jau ama hiyo ndio namba yangu. Lakini kama uko Kenya uweke +974. Na usikuje kuniambia hi, sitakujibu akia nani. Uto tu hi na twingine mtu anatumanga XA XA. Eti saksa. Ni kama unanisikilia mbwa. Saksa hizo spedi. Kuja direct. Hi. Good morning or good afternoon or good evening. My name is who and who. Usiniambie tu umetumwa na nani kwa sababu sitamjua. Mimi huwaga sijui mtu. Sema tu nimetoa namba yako Facebook na nilikuwa nataka hivi na hivi. Lakini kama ni kazi sahihi usinitumie message, sitakusaidia. Hakuna kazi. Labda tu huyo mtu anataka part time ya nini ya delivery. Na kama huna license usikuje tu. Usikuje kwa sababu nitakuignore. Kama huna license sitakujibu mimi. Lakini kama uko na license tutasaidiana. Nitakuconnect saa hii tu. Haki ya nani utajua mimi ni mzuri. Nitakuconnect. I mean 20 days you are talking about end of contract benefit, not free. It's been carried forward cause payroll will close at date 10 and salary will receive end month. Hapana, wewe hujasikia, wewe hujaelewa venye nimesema. Unaona kama unaenda nini hiyo, najua venye unamaanisha. Huku wanahuaga wanahesabu na date 19. Lakini hiyo pesa yake kwa yote huaga unahesabiwa yote. Lakini hiyo mwezi unaenda, kama unaenda mwezi ya Disemba na Januari, huaga unalipwa Disemba. Unaenda tuseme unaenda November. Kama unaenda November, tuseme unaenda November 28. Kuna pesa ingine utalipwa ya Disemba yenye hujafanyia kazi, unaelewa? Disemba utapewa pesa ya free. Disemba yote 20 days za Disemba huwaga unalipwa free. Unaelewa? Hiyo ni pesa hiyo inaitagwa holiday money. Hiyo pesa mimi naweza kukwambia kufuza venye huwaga inahesabiwa. Labda kampuni yenu hamfanyagu hivyo, lakini hiyo ndio sheria. Na muwe mkisoma sheria. Sasa hii niko na sheria zote hapa kwa simu na najaribu kuwasomesha mpaka YouTube. Hakuna mtu ana listen. Sasa what can I do me? To wash?
Eh?
Yeah, you finish washing.
Some clothes there?
Yeah, for this guy. What name? I don't know. Imon. Munaelewa? Joy Kithinji asante. Niko nayo kwanza both persons. More car. Ah, ya huku Qatar. Ah, hapo sawa mister. Pia tutaongea. Hakuna shida. Kwanza kama uko na gari yako, utakuwa ukikula vizuri. Delivery ni 11 riyal. Delivery 11 riyal. Uende hata delivery 10, hiyo ni 110. 110. Hiyo ni part time tu. Per month uko na 3,000, ni uko na elfu ngapi? 3,000 za huku. Hivyo tu. Na ni watu wengi nimeona wakifanya hivyo.
Nimeona watu wengi sana wakifanya hivyo. Ako na gari, akimaliza anaenda anachukua gari, anaenda delivery. Ama taxi. Akienda delivery, una login pale only 6 hours. Unafanya. Ukienda delivery 10, wewe uko mbele, gari imeweka mafuta. Na gari huku ikikunywa sana inakunywa 70 full tank. Na hiyo mafuta utaenda nayo delivery zote 10 na ibaki. Na ukuje uende nayo siku ingine. Kwa hivyo guys, mi ninawapenda sana. Wacha mimi sasa nimalizane na nyinyi. Ni guys, saa 6 imefika sijaongea na bibi yangu, lakini Mungu yu mwema. Asanteni sana, ninawapenda. God bless you and good night. Bye.